Washiriki wetu, wasikilizaji wetu, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Naamini ya kwamba Bwana amewalinda, amekuwa pamoja nanyi kwa sababu ni Mungu mwema. Siku ya leo tunashukuru kuna wale tumepata nafasi ya kurejea kanisani, lakini pia kuna wale ambaye hamjapata nafasi ya kurejea kanisani. Lakini tungependa tu kuendelea kuwafikia, kuwahubiria neno kupitia mitandao yetu na kuwakumbusha ya kwamba bado neno la Bwana litaendelea kuhubiriwa. Haijalishi nyakati, haijalishi muda, haijalishi ni mambo gani yatakayotokea, lakini neno la Bwana litaendelea kuhubiriwa. Kwa hivyo endelea kujiunga pamoja nasi katika YouTube na katika Facebook na katika WhatsApp. Na kwa hivyo hata mkiwa nyumbani bado tutaendelea kuhubiri jinsi tulivyokuwa tukiendelea kuwafikia katika neno hiyo. Na kwa hivyo siku ya leo tunajua Mungu wetu anatuwazia mema na Mungu wetu anatupenda. Na kwa hivyo tutaendelea kusikia neno, na neno la Bwana siku ya leo tutalipata katika Zaburi 37. Na ni kuhusu ama mada ya ujumbe wa siku ya leo ni kujisalimisha kwa Mungu. Kujisalimisha kwa Mungu. Na kwa hivyo siku ya leo ni vyema tujue ya kwamba haijalishi nyakati hizi tunazoishi, ya kwamba ni nyakati zina ungumu mwingi. Na katika Biblia ni vyema kuelewa ya kwamba Daudi wakati moja alielewa jambo moja. Na kwa hivyo ni vyema kujisalimisha mikononi mwa Mungu. Ni vyema kufika mahali ambapo tunaweza jisalimisha kikamilifu katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Na ninaamini ya kwamba Mungu wetu ataendelea kutuongoza kwa sababu ni Mungu anayetuwazia mema, ni Mungu ambaye anatupenda, ni Mungu ambaye yupo, ni Mungu ambaye habadiliki. Hata kukiwa na mambo ya janga hili la COVID-19, ni kwamba Mungu wetu bado yuko katika kiti chake cha enzi na anaendelea kutawala, anaendelea kutuwazia mema, anaendelea kutupenda, anaendelea kutuita watoto wake, anaendelea na hata kutushughulikia, anaendelea na hata kukutana na mahitaji yetu kadri ya mapenzi yake yalivyo, kwa sababu sisi ni watoto wake. Na kwa hivyo katika Zaburi 37 hivi ndivyo neno la Bwana linavyosema, mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanya ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumainie Bwana ukatende mema, ukae katika nchi ipendezayo na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umgoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Wasikilizaji wetu, ningependa kuendelea kuwahimiza siku ya leo na kuwakumbusha vizuri ya kwamba tunahitaji kuendelea kujisalimisha mikononi mwa Mungu ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu. Na ukiangalia Biblia inatukumbusha vizuri ya kwamba Daudi wakati mmoja alielewa jambo hilo, na Daudi wakati mmoja akawa katika hali ya kujua ya kwamba hakuna jambo lingine analoweza kulifanya ila ni kuendelea kujisalimisha mikononi mwa Bwana. Na ukiangalia ni vyema kwa sababu mahali palipo salama ni mikononi mwa Bwana. Wakati mmoja Daudi anaulizwa swali na anaulizwa vizuri, sasa ungependa kuwa mahali gani? Ungependa labda kuhukumiwa kwa njia gani? Lakini Daudi alifika mahali na akasema ni vyema kuanguka mikononi mwa Bwana, kwa sababu mahali pale ni salama. Mikononi mwa Bwana kuna huruma, mikononi mwa Bwana kuna ile hali ya kufarijiwa, mikononi mwa Bwana kuna hali ile ya ushindi. Na kwa hivyo Daudi akaelewa mahali palipo salama, mahali popote ni mikononi mwa Bwana. Na kwa hivyo siku ya leo, hata ukiwa pale nyumbani, ukiwa mahali popote pale ulipo, ni vyema kujua ya kwamba wakati utakapojisalimisha mikononi mwa Bwana, basi uko mahali ambapo ni salama. Na basi hii inamaanisha nini? Jambo la kwanza tunaloliona ni ya kwamba ni kusalimisha yote kwa Bwana. Mambo yote ulio nayo, unafika mahali unaisalimisha yote kwa Bwana. Unafika mahali ambapo unamuita yule Bwana na unamwambia yule Bwana ungependa kutembea pamoja na yeye. Na kwa hivyo kuna jambo hilo ambalo ndugu yetu Daudi analielewa. Ukiangalia anafika mahali ambapo anatuonyesha vizuri katika Biblia ya Amplified Bible, ama Biblia ile hiyo tunayo hii, ni tafsiri ya aina ya Biblia. Kuna jambo moja ambalo linaendelea mahali pale, na jambo lile linaendelea mahali pale ni ya kwamba mwandishi wa hiyo Biblia anafika mahali anatuonyesha ya kwamba tunaweza chukua mizigo yetu. In other words, committing our load to God by rolling it unto him. Yaani kufika mahali tunaweza chukua ile mizigo tuliyo nayo. Unachukua ule mzigo ambaye ni mzito na unafika mahali ambapo unaubingilingisha vizuri. You roll it vizuri. Unafika mahali ambapo ukifanya hivyo unasikia ya kwamba ule mzigo umeuweza. Kwa sababu kuna mizigo mingine tunayoibeba na ni mizigo mizito. Wakati mwingine unapojitweka unasikia hauwezi ukaweza na hata kutembea, hauwezi ukainua na kuweza kujitweka. Mbali ukifika mahali pale ambapo unaweza isukuma, na ukisha isukuma inafika mahali pale inakuondokea. Na kwa hivyo Daudi anafika mahali anatuonyesha, when we commit everything, tukifika mahali we entrust everything, tufike mahali tumpe mambo yote huyu Yesu Kristo. Anasema vizuri ni kuchukua mizigo yote tuliyoibeba, mizigo ile tunayosikia ni mizito, na tunafika mahali tunamtweka Yesu Kristo. Tunafika mahali tunaenda na tunamwambia Yesu Kristo, basi mambo yetu yote tunakupa wewe, kwa sababu wewe ndio unao ule uwezo wa kuendelea kutuongoza. Na kwa hivyo Daudi anaelewa vizuri, na ndio sababu ukiona anafika mahali anaongea vizuri katika ile Zaburi, na anatuonyesha vizuri ya kwamba unafika mahali mambo yote ulio nayo unampa yule Yesu Kristo. Ukiangalia alielewa jambo moja, na jambo lile alilolielewa ni ya kwamba kuna mambo mawili yanayotendeka mahali hapa, ya kwamba kuna mambo ambayo ni rahisi, kuna mambo ambayo ni ngumu, lakini yote tunafaa kuyachukua na kumtweka Yesu Kristo. Na wakati ambapo tunamtweka yeye, tunaisalimisha kwake yeye. Na wakati tunapoisalimisha kwake yeye, anapeana suluhisho, kwa sababu yeye ana uwezo ule wa kupeana suluhisho. Na kwa hivyo siku ya leo ni vyema wasikilizaji wetu, ni vyema washiriki wetu, tusife moyo hata tukiwa pale nyumbani. Tujue vizuri ya kwamba Mungu wetu anatuwazia mambo mema, ya kwamba Daudi wakati mmoja alielewa siri, ya kwamba Daudi wakati mmoja alijua ni jambo lipi linastahili kutendwa, na ndio sababu akasema vizuri ya kwamba learn to commit everything to God. Hata wakati tunapoomba sala la Bwana, tunaomba vizuri na tunasalimisha yetu yote, tunasema Baba yetu uliye mbinguni, na tunafika mahali ambapo tunaomba na mambo yote tunayaweka mikononi mwake. Na kwa hivyo hata wakati kama huu wa COVID-19, ni ya kwamba janga hilo kuliko liendelee kuwa rahisi, linaonekana likiendelea na hata kuwa zaidi. Lakini hatufai kufa moyo. Kwa wale wanaomtumainia Bwana Mungu wetu ana uwezo wote. Na ndio sababu hata anafika mahali anatuonyesha vizuri ya kwamba wakati tunapofika mahali tunajisalimisha kikamilifu kwake Mungu wetu, kuna mambo anatuonyesha ya kwamba ni sisi wenyewe. Kwanza you yourself unafika mahali ambapo umejisalimisha kwake Mungu mwenyewe, ya kwamba umemngojea yule Mungu akaendelee kuwa pamoja nawe. Na ndio hata Zaburi 22:8 inaongea juu ya hiyo, inaongea juu ya mizigo yetu. You know we have those burdens. Mizigo yetu, Zaburi 55:22, ya kwamba mizigo tulio nayo, anatuambia chukueni hiyo mizigo yenyu na mumtwike yeye mwenyewe. Ni ya kwamba atafika mahali ataendelea na hata kuwaongoza. Mtafika mahali ambapo yeye hatafika hatuache.
Kwa sababu ni Mungu wetu. Anasema vizuri ya kwamba leteni hiyo mizigo yenyu kwangu mimi, na mimi mwenyewe nitawawezesha. Hiyo mizigo iliyo mizito nitaweza na hata kuwawezesha kuweza kuyabeba, kwa sababu ni Mungu mwema anayetuwazia mema. Kwa hivyo swali lile tunafaa kujiuliza, je, tumesalimisha yote tuliyo nayo ama tumejibakishia mengine? Ama kuna yale tunasema sisi wenyewe tunaweza na hata kuyatimu, yaani sisi wenyewe tunaweza na hata kuendelea kuyatekeleza kwa ujuzi wetu, kwa mawazo yetu, kwa nguvu zetu. Lakini Biblia inavyotukumbusha siku ya leo ni ya kwamba commit to God everything, everything to him in prayers, everything to him. Kufika mahali tunamwambia Mungu chukua yote. Na jambo lingine analotukumbusha ni kwamba Daudi alielewa kumwamini Mungu kwa yote. You know, we have to trust God in everything. Putting all our trust on him and to him. Kufika mahali ambapo tunamwamini huyo Mungu kwa yote. Mambo yote yanayotekelezeka, yanayotendeka, tusife moyo, bali tujiulize ni lipi Mungu anataka tujifunze naye. Kwa hivyo hata kama janga hili la COVID-19, wakati ambapo mambo yanaanza kubadilika, wakati ambapo mambo yanakuwa hata zaidi mabaya, tunafika mahali ambapo tunamwamini Mungu. Tunamwambia Mungu haijalishi hata kama tuko katikati ya mambo magumu, hata kama tuko katikati ya janga hili, ni ya kwamba Mungu wetu utabaki mwaminifu. Ni ya kwamba Mungu wetu wewe ni Mungu muweza yote, na kwa hivyo sisi tuko mikononi mwako, kwa sababu mikononi mwako ni mahali palipo salama. Jambo lingine ambalo tunaliona wakati tunapofanya hivyo ni nafsi zetu. Tunafika mahali nafsi zetu, you know our soul, tunafika mahali ambapo hizo nafsi zetu tumeziweka kwake Mwenyezi Mungu Baba, kwa sababu anasema yeye ni muumbaji wetu, yeye ndiye aliyetuumba. Hata Petro akanena jambo hilo katika Petro wa kwanza 4:19, anatuonyesha vizuri ya kwamba even if you keep on suffering, you know suffering according to God's will, should commit themselves to the faithful Creator and continue to do good. Hata kama tunapitia mambo gani, hatufai kufika mahali ambapo tunakufa moyo. Hatufai kufika mahali ambapo nafsi zetu zitafunjika. Wakati mwingine nafsi zetu zitahisi kama hatuna nguvu za kuendelea, lakini Biblia inatuonyesha vizuri, even if you suffer according to God's will. And you know, for a Christian, everything that happens in our life, God knows. And God at times even permit there are some things that will happen in our life. Na mambo haya yakitendeka ni ya kwamba Mungu amefika mahali ameyakubali yatendeke. Na kwa hivyo jambo tunafaa kulifanya ni kuendelea kumtumainia yeye, ni kufika mahali ambapo tunamwambia nafsi zetu ziko mikononi mwako, tunahitaji wewe ukatushindania. Kwa hivyo hata tukiwa pale nyumbani, hatufai kufika mahali ambapo hatumwamini Mungu. Ni vyema kumwamini Mungu kama jamii. Ni vyema kumwamini Mungu kama familia. Tunafika mahali ambapo tunaomba pamoja. Tunafika mahali ambapo tunamtumainia Mungu. Tunafika mahali ambapo tunamwambia Mungu ya kwamba nafsi zetu zote ziko mikononi mwako, kwa sababu mikononi mwako ni mahali palipo salama. Wakati mwingine mambo yatakuwa magumu. Wakati mwingine hata kazi hizo tutafika mahali ambapo labda tunaona kama tumezipoteza. Lakini unaona Biblia inatukumbusha vizuri ya kwamba umtumainie Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwayo na uaminifu. Yani, in other words, anafika mahali anazidi kutuambia tumtumainie Mungu. Kwa yote tufike mahali tumtumainie Mungu. Trust in the Lord and do good. We have to keep on doing good. We have to keep on doing what God is calling us to do. Na anatuambia vizuri, haijalishi ya kwamba hata kama tutakuwa kwa mambo gani, lakini ananena vizuri, anasema ya kwamba dwell in the land and enjoy the safe pasture, that God will continue giving us the pasture we need. You know, I love Psalms 23. Wakati anaposema Bwana ndiye mchungaji wetu, na anafika mahali anatuonyesha vizuri katika maji hayo ya utulivu, katika majani hayo yaliyo mabichi.
Ya kwamba huyo Mungu wetu atazidi bado kutulisha mahali pale. He will continue taking care of us. He will give us the pasture that we require. Haijalishi ni mambo gani, hata kama tutakuwa tukipita kwenye uvuli ule wa kifo ama wa mauti, huyo Mungu wetu atazidi kuwa Mungu katika maisha yetu. Na ikiwa hivyo, hata wakati kama huu, wakati ambapo tunapitia, nafsi zetu ziko kwa nani? Nafsi zetu tumezisalimisha mikononi mwake. Na anafika mahali anatuonyesha pia juu ya njia zetu. Wakati unapomwamini huyu Mungu, ni ya kwamba hata njia yako unafika mahali ambapo unamkabidhi yeye. Na ndio sababu hata mwandishi wa Zaburi hiyo 37 mstari ule wa 7 mstari ule wa 4 anatuonyesha vizuri na anatuambia vizuri, naye utajifurahisha. Yaani anafika mahali ambapo anatuonyesha kuna jambo lile tunafaa kulifanya. Mstari wa 5 anatuonyesha vizuri ya kwamba umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie naye atafanya. Huyu Mungu wetu atafanya. When we reach a point whereby tumemkabidhi Bwana njia zetu, tumefika mahali tumemwambia Bwana, sisi hatuwezi kujiendesha, sisi hatuwezi kujiongoza, sisi hatujui ni njia gani tutayoipita, lakini tunahitaji kukuona wewe, tunahitaji kukufuata wewe, tunahitaji kufuata njia umetutayarishia, kwa sababu wewe ni Mungu uwezaye. Naye huyo Mungu anasema vizuri ya kwamba tukimtumainia yeye, tukimfuata yeye, naye anasema vizuri ya kwamba naye atafanya. This is our God. You know, entrusting him our way. This is in Psalms 37:5. Commit your way to the Lord, trust in him. Wakati tumeweka njia zetu kwake, wakati ambapo tumefika mahali tumemtumainia yeye, anatuambia vizuri ya kwamba naye atatenda. Anafika mahali hata anaongea juu ya chanzo ya maisha yetu na mambo yale tunayoyafanya, Petro wa kwanza 2:23, na anaongea juu ya wakati mmoja Petro alipokuwa katika ungumu, ya kwamba hata wakati alipopitia katika hali ya kudhihakiwa, wakati alipopitia katika hali ya majaribu, Petro alimtumainia Bwana, naye huyu Bwana akamwachia yeye, kwa sababu yeye hakika kesi yake anakata vinavyostahili. Kwa hivyo yeye ni mwaminifu na ya kwamba hafanyi mapendeleo. Na kwa hivyo hata sisi katika maisha yetu, haijalishi ni mambo gani yatakayotokea, lakini Mungu bado anabaki kwenye kiti chake cha enzi. Na kile Mungu anachotufanyia ni ya kwamba anaendelea na hata kutushindania na kutuonyesha njia tutakayoipita. Na kwa hivyo hata siku ya leo hatufai kufika mahali ambapo tunafunjika moyo. Natuambia vizuri, jambo lingine ni kumngojea Mungu. Ya kwamba anasema vizuri ya kwamba wait, umngojee ule Mungu, ufike mahali ambapo ungojee yeye, kwa sababu huyo Mungu atafika mahali atatenda. Mstari huo wa 7 anatuonyesha vizuri, anasema ukae kimya mbele za Bwana naye umngojee kwa saburi. Kwa hivyo anatuonyesha vizuri ya kwamba we wait on this God patiently. Na wakati ambapo tutamngojea ni kumaanisha hata njia zetu, ni kumaanisha na hata kazi zetu, ni ya kwamba huyu Mungu wetu atatuwezesha kwa yale tunayoyatenda. Ukiangalia Methali 16:3 inatukumbusha jambo hilo, ya kwamba tukimkabidhi Bwana yale tunayoyafanya, na basi mambo hayo yatakuwa ya kufaulu. In other words, commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Wakati tunapofika mahali kazi zetu, tunafika mahali tumempa yeye, tumefika mahali ambapo tumemuita yeye, tunafika mahali ambapo sasa tunamgojea yeye kutenda, kwa sababu ni Mungu mwema. Na kwa hivyo hata siku ya leo, wasikilizaji wetu na washiriki wetu, tunafaa kujipa moyo, tunafaa kuendelea kumtumainia Bwana. Hivyo ndivyo tunafaa kufanya. Hivyo ndivyo Daudi alivyoelewa siri. Na wakati Daudi alipoelewa siri, akaona yule Mungu akiwa kimbilio lake, akaona yule Mungu akiwa pamoja naye. Nafsi yake yote akamuona Mungu, kwa moyo wake wote akamuona Mungu, kwa njia zake zote akamuona Mungu, kwa kazi zake zote akamuona Mungu, na Mungu yule akamshindania, kwa sababu ni Mungu aliyekuwa pamoja naye. Na kwa hivyo hata wakati kama huu tusife moyo, bali tuendelee kujisalimisha mikononi mwake, naye ataendelea kutushindania, ataendelea kutupigania na ataendelea kusimama pamoja nasi, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Haijalishi ni mambo gani yatakayosemwa, haijalishi viongozi wetu watatuambia namna gani, lakini tulinde imani yetu, imani yetu tuendelee kuilinda na tuisalimishe mikononi mwake. Hata ukiwa pale nyumbani, imani yako isididimie, Bali imani yako iendelee kukua. Haijalishi na hata wale watoto wetu ambaye labda umri wao pia ni wa nyumbani, imani yao isididimie, waendelee katika hali ya kujisalimisha mikononi mwake Mungu. Na kwa hivyo sisi hata kama wazazi, sisi hata kama jamii, kusudi letu kubwa ama yale tumeamulishwa kufanya ni kuhakikisha ya kwamba tunasalimisha watoto wetu, tunawaweka mikononi mwa Bwana na tunaendelea na hata kuwaombea, na hata kama ni jamii yetu tunaisalimisha mikononi mwa Bwana. Kwa hivyo Bwana atusaidie, aendelee kuwa pamoja nasi. Tuombeni. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunashukuru, tunasema ni asanti kwa sababu siku ya leo unatukumbusha kujisalimisha mikononi mwako. Baba wa rehema, ni kweli mikononi mwako ni mahali palipo salama, ni mahali palipo na mambo yote, ni mahali ambapo pana hali ya kufaulu, ni mahali ambapo pana uponyaji, ni mahali ambapo unakutana na mahitaji yetu yote, ni mahali ambapo Mungu wa rehema ni salama na pametulia. Kwa hivyo wakati tunapokimbilia mikononi mwako Mungu wetu, ni asante, ni kwa sababu tuko mahali salama. Tusaidie kukuamini wewe, tusaidie hali ya kuendelea Mungu wa rehema kusalimisha yote tulionayo, tusaidie na hata kuendelea kukugojea Mungu wetu, kukuita Mungu katika maisha yetu. Ni asante, ni kwa sababu ya wakati huu tunakuinua, tunakushukuru, tunasema unastahili. Kwa wasikilizaji wetu, kwa washiriki wetu walio nyumbani, tunawaombea katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwapa nguvu, endelea kusimama nao, Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwashughulikia, akaendelee Baba wa mbinguni kuwaongoza, wakaendelee kusimama imara katika imani yao. Ni asanti Mungu wetu, zidi kutuongoza, zidi kuwa nasi. Tunakuinua, tunakushukuru, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amina, amina. Asanteni washiriki wetu, Bwana wabariki sana kwa matoleo yenyu, sadaka, fungu na matoleo mengine mumeendelea kuyafanya. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kusimama nanyi, aendelee kuwa nanyi kila wakati, aendelee kubariki kazi za mikono yenyu. Msichoke kuendelea kuabudu Mungu katika njia hiyo. Hata tukiwa nyumbani tuendelee kumwabudu Mungu, tutumie paybill namba yetu ambaye ni 33 1292. Tuendelee kutumia hiyo paybill na Bwana ataendelea kutubariki. Mbarikiwe na Mungu awe nanyi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.